His name is Jermaine Gordon. The song is known as You Are God, and it's right here on Tukuza. Thank you so much for tuning in. Thank you for responding to us. Remember, you can get in touch with us. Our Twitter handle is at KTN Tukuza. You can also go to our Facebook page, Tukuza. We are at Tukuza Live, sio? Unaweza fika pale uone mambo yanaendelea vipi. Alafu pia on Instagram handle again it's at KTN Tukuza. So let's get interactive and let's get to hear from you, and if the testimony is blessing you, share it with us. If the music is blessing you, share it with us. And if you want DJ Sadiq to play you a particular piece of music, you can also get to engage him right there. Emmanuel Laboso says, watching Pastor Gabriel, what a testimony. Listening from home, blessings playing Arudi by YV McKenna. Thank you very much. There is a Shoya Julie who says, Pastor Gabriel was too prayerful. He didn't have a mattress, shoes, etc. People thought he was mad. And says he joined a choir and was again chased away. He didn't have a voice to sing. Watching Tukuza, thank you very much. This is Shata, thank you very much. Papa Yodel, asante sana, tunakuona. Hili Shazu, nasema una watch testimony and many, many more coming. Endelea kuzungumza tu pamoja nasi, itakuwa baraka tele. Na Pasta anatuambia kwamba amezaliwa na mama ambaye alikuwa ni kahaba na mambo mengi tu, kwa hivyo hakujua kabisa, hakumjua huu mama, babake hajawahi mjua. Akachukuliwa na wazazi wengine, wazazi wengine wakamuweka. Baadaye tena hawa wazazi kwa sababu ya yeye kuokoka wakamwambia kaka ondoka bana, sisi hatukufahamu. Kufika kule mambo yakawa magumu, anaishi kanisani, anafukuzwa, anaenda kuomba tu, maisha yake yakawa ni ya kuomba siku zote. Hana viatu, hana nguo nadhifu, hana mahala pa kulala. Akipewa nguo ni kaptula kubwa, sio? Akipewa viatu kubwa zaidi. Na ndio yakawa maisha yako hayo.
Yeah.
Ulikuwa na machungu ndani ya moyo wako ukisema, mbona naomba siku zote na sifanikiwe?
Yale yalikuwa machungu, unajua, kwa sababu kuna vitu vingine kwa mwanzo uelewi. Mwisho sasa nimekuja kuelewa kwamba Mungu akikupenda sana kujibu haraka.
Aha.
Naweza kuwa ni kitu kingine kipya kwa masikio ya watu, kwa sababu Bible inasema maombi ya mwenye haki ni manukato na mwenye dhambi ni kelele.
Naam. Aha.
Sasa mtu anayefanya kelele wewe unampatia haraka atoke, lakini mtu wa manukato unataka ubaki naye sana ya pale tena, na hasa urafiki wenu uwe sawa, na siku Mungu atakupa na kupatia zaidi ya mawazo yako.
Akuondokee. Sijawahi kusikia namna hiyo. Unataka awe tu pale tu. Aha. Naam.
Na hii nimeielewa nyuma sasa
Baadaye.
baadaye. Na unaona hata ukienda kwa kitabu cha Yohana sura 8, yuko mwanamke alifumbaniwa kwa uzinifu, na yeye alifikiri akiletwa kwa Yesu tu atamtetea hapo hapo, lakini sasa Yesu akachukua muda kwanza kuongea na wale adui zake na kuandika chini ili kwamba adui watoke.
Naam. Akichora pale. Aha.
Wakati mwingine Mungu akawia na kutujibia, lakini kwanza anaongea na adui, watoe karibu yako ili kwamba mbaki naye vizuri.
Aha.
Nilikuja kuelewa nyuma. Yale yalikuwa maisha yangu, yalikuwa ni machungu sana. Na kuna mtu mmoja alinipatia kazi ya kuuzisha barabarani, anaweka tu biskuiti, vitu vidogo vidogo, na kusema atakuwa ananilipa $8 kwa mwezi.
Naam.
Imagine. Sasa siku ya kwanza nikachukua biskuiti nikakula zaidi ya $13 kwa siku. Na jamaa ya wote zaidi kwa siku moja.
Ulikula mshahara wote na zaidi. Ehe.
Baadaye akaamua kunifukuza, akaniambia wewe unafanya hivi kwa leo, ikiwa siku 5 itakuwa namna gani?
Utakuwa ushakula mshahara wa mwezi mzima.
Nikamwambia njaa bwana.
Mwaka.
Na nikarudi tena kanisani. Hiyo ni mfupi tu sababu ni ushuhuda mrefu.
Wow.
Baadaye ilibadilika vipi? Nikaamua kuwa mhubiri wa barabarani.
Wow, street preacher.
Nakumbuka kuna siku mateso yalipita, nikasimama hata barabarani, gari kwanza nigonge kwa kusudi nikufe tu.
Mambo huna chakula, mambo yamekuwa mazito.
Sina chakula, sina cha kuvala, kila kitu kibaya.
Unakumbuka ukikaa siku ngapi ule muda mrefu zaidi bila ya kula chochote? Na si kwa hiari.
Kuna siku nimefanya siku 7 sile na sijafunga.
Siku 7 mfululizo.
Yeah. Na hata kuna siku nimeiba, kuna siku nimeiba nyumbani mwa mtu, alikuwa anakula chakula, ilikuwa saa 2 za usiku, hakuna mtu alinikaribisha kula. Sasa stima ikaenda. Mimi nikaona hii ni njia fulani ya kusaidiwa na nikaiba.
Aha. Chakula. Wow.
Unajua kuna mtu anasema mwenye yake hawezi ombaomba, lakini ni kutokusoma Bible mzuri.
Mm.
Mwenye haki anaweza ombaomba, lakini uzao wake hawezi ombaomba.
Aha, kweli
Kwa maana hata Daudi aliyesema hivi aliomba mikate kwa Nabali, lakini Sulemani hakuomba.
nilikuwa naam. Aha.
Yaani mateso ya mwenye haki inaandaa baraka kwa mtoto. Mimi kuna siku nimeiba chakula cha watu nikaona hii ni wizi takatifu tu, Mungu atanisaidia kwa sababu na nikaenda kuitubu nyuma.
Wow. Hauna namna. Wow.
Baadaye nikaamua gari nigonge, nilikuwa hapa lakini wakashindwa kunigonga.
Mhm.
Wakanipiga makofi kabisa. Mimi nikamwambia mngeniua mngenisaidia kwa sababu uchungu wangu unapita kiasi.
Aha. Mzito. Naam.
Sitamani hata kuishi. Basi nikaanza kuhubiri barabarani. Mchungaji akanambia, wewe nasikia unahubiri vizuri barabarani. Sasa unaweza ukatuhubiri Saturday morning?
Aha.
Nikasema niko tayari. Sasa ilibidi nitafute nguo za kuvaa kwa rafiki yangu mwingine maskini kama mimi. Na akanipatia vinguo ni kama sanda tu.
Mm.
Nikavivaa, nikaenda pale. Kwanza watu wakaanza cheka kwa ajili ya viatu. Walicheka mwanzo mpaka mwisho. Lakini kule nyuma kulikuwa mtu mmoja hivi akaanza lia.
Wow.
Na alikuwa ni kama ni guest, alafu ni mtu wa pesa nyingi.
Mhm.
Akaanza kulia sana. Unajua kuna mtu mwingine unaweza teseka, lakini Mungu anakuandalia mtu fulani
Divine connector moja tu.
atakuwa faraja kwako.
Naam.
Mimi nasema hivi, hata fast nimehubiri juzi, nasema watu wako sawa.
Kweli.
Kama kule kwa Yakobo kuliingia njaa ni kwa sababu walimuuzisha mtu wa maana. Na kama Egypt ilipata chakula ni kwa sababu ilimuuza mtu wa maana.
Mhm.
Yaani kuna mtu mmoja ukipata maisha yako yanapona tu.
Naam. Wow.
Hahitaji hata kuwa na watu ngapi, mmoja tu.
Mhm. Moja tu.
Ni kama jinsi Yesu alimwambia Peter, wewe ndio uloe samaki mmoja utoshe ndani shekeli. Hakumwambia 10, mmoja tu itatosha.
Yeah, moja tu. Mhm.
Na mimi baada ya kuhubiri akanambia, hivyo unaishi wapi? Nikamwambia hapa kanisani. Wazazi wako wako wapi? Nikamwambia wamefariki. So unaishi namna gani? Nikamwambia ni kwa neema tu.
Naam.
Unajua kuna watu wengine wanaamka asubuhi na furaha ni kwa sababu wanajua benki nina pesa, ndugu zangu wako Ulaya.
Right. Aha.
Lakini kuna watu wengine wanaamka kwa furaha ni kwa sababu ya ahadi ya Mungu tu.
Mhm.
Yeah, hamna chochote.
Hamna chochote.
Yeye anajua tu kuna kitu Mungu ameniambia.
Wow. Na anashikilia hiyo hiyo tu tumaini.
Na nashikilia hiyo tu, labda siku moja itatokea.
Mambo yata aha.
Na hivi ndivyo nilikuwa. Nilikuwa na ahadi, na hii siku ilikuwa kama ni siku ya kipekee.
Wow.
Na ikanipatia kutunga mizali mingi. Nikasema kuna wapangaji wamoja walikuwa fasi moja, na umoja akaandaa kufukuzwa. Alafu akamwambia mwenyeji nyumba, unipatie siku mbili tatu, nitakupatia pesa zako. Na akamuita mkubwa wake ambaye yuko Ulaya, na ndugu yake akamwambia nitakutumia pesa, lakini leo ni Saturday, kwa hiyo utaipata on Monday. Lakini akamtumia pesa na akamtumia password.
Mhm.
Sasa akachunga password.
Aha.
Yule neighbor akaanza kumuona kwamba huyu atafukuzwa tu, lakini yeye hakujua kwamba yupo na password na yuko anasubiri sana siku kuenea.
Naam. Ana kodi ile. Aha.
Sunday alichekwa, lakini on Monday ilipoenea saa 3 akaenda kuchukua pesa, hazikuwa tu za kulipa nyumba, lakini akanunua nyumba kubwa.
Wow.
Sasa mimi nikasema mkubwa ambaye tunaye ni Kristo aliye mbinguni, na password ni ahadi ya Mungu, code anatupatia.
Naam. Aha.
Unaweza cheka, lakini kama una promise unaiweka fasi fulani kwa uaminifu, siku itatimilika, adui yako atakaa kimya.
Promise. Naam. Mhm.
Kwa hiyo lazima kuchunga promise vizuri sana. Na hivi ndio Yusufu alifanya, akajua nikizini na mke wa Potifa ndapoteza promise yangu.
Aha. Ile ahadi.
Kwa hiyo lazima niichunge vizuri.
Naam.
Nami nilikuwa na hiyo ahadi, na hiyo siku ilikuwa kama ni siku ya kipekee. Akanambia sasa ni mwisho kuishi hapa kanisani. Unahubiri, unanibariki sana.
Mbona alikuwa analia?
Alilia sana, hata mimi wakati nilimwona anaanza ongea kwa kulia, nami nikalia. Nami nikaanza lia.
Mm.
Najua kilio cha watu wawili kinaleta pia faraja. Tukalia sana pale karibuni saa mzima. Na mwisho akanambia hii ni mwisho kukaa hapa.
Hapa kanisani.
Kwanza nitakutuma uende fasi fulani, uwe mtu ambaye utanichungia mali yangu na utakwenda kwa ndege.
Mhm. Wow.
Hii ilikuwa ni mara ya kwanza.
Hujawahi panda ndege?
Hii ilikuwa ya kwanza tu. Na sasa majuzi hapo kuna mabinti walikuwa wanaongea kanisani kwenye kwaya, wakasema kitendawili. Kisha wakasema Gabriel ndio bwanako.
Tega. Ah.
Umoja akasema koma kwa jina la Yesu, siwezi lomba Mungu mkate anipe lijiwe. Na nikiwa hapo, yani hawakunitusi kwa audio, kwa visual, kitu tu kinaonekana na tusiwa kabisa.
Eh.
Na hapo hapo tu.
Hapo hapo.
Nami nikamwambia basi na nitawafuata. Utafuata na kiatu hiki kama unataka kunyakuliwa. Na nikaona kwamba Wanasheria, unajua kuna matusi mengine yana sheria.
Mhm. Mm.
Kuna mtu anaweza kuambia una kichwa kubwa, na ukiigusa kweli unaona ni kubwa. Huu utamwambia nini? Hakuna kitu utamwambia. Basi lakini hiyo wiki sasa akanambia wiki ijayo unaenda.
Naam.
Niliaga kila mtu mtaani. Sijui nitakapoenda, lakini nikaanza kuambia nitaenda kwa ndege.
We, watu walikuwa wanakuangalia wanasema una kichaa.
Watu wanaangalia huyu jamaa ana kichaa. Wewe kwa ndege hata makuta ya baiskeli hapa huna, kwa ndege namna gani?
Aha.
Na saa ilifika nikaenda kwa ndege. Nilipofika huko wakanipa kuhubiri na mahali. Kumbe hakuna ya jalala ya maombi.
Naam.
Maombi haijaoza. Unaweza omba ni kama Mungu aone, lakini siku atalipa utashangaa.
Itakuwa kwa wingi. Naam.
Na nikahubiri, sasa kuna viwete vilitembea.
Ulihubiri miujiza ikatendeka.
Ikatokea nguvu sana. Na watu wakajiuliza huyu ni mtu wa aina gani? Hapa nilikuwa sijaoa.
Aha.
Wakaamua kuniweka mchungaji wa kanisa.
Naam.
Na mtu wa kwanza alinipatia pesa alikuwa mlevi. Akaniletea dola 1200.
Wow.
Nikaona jamaa analewa lakini pesa hizi hajalewa. Yeye ndio analewa.
Aha.
Akasema Mungu akubariki tu. Akasema wewe unahubiri sana na nakuletea hii pesa ikusaidie.
Mhm.
Na mtu mmoja akaanza kunishoneshea makoti, masuti ya kuvaa.
Naam.
Kifupi ni kwamba nikaanza kubarikiwa.
Aha.
Matumaini tena ya kuishi ikaanza kurudia.
Ikaanza kunawiri.
Na mwili ukarudia. Kumbe mwili unakuwaka tu unaficha mafasi fulani.
Naam.
Niliporudi sasa pale kwetu Bukavu, mabinti wale ambao waliniona jiwe sasa wakaniona mkate, wakaanza kunifuata, oh, nimekulota jana usiku, ulikuwa unaniita.
Aha.
Mimi nikamwambia nyinyi mmesema juzi hapa niko lijiwe, sasa lijiwe itakuumiza. Na mchungaji akanipanga kanisani. Ile familia ambayo ilinifukuza nikaenda kuwaangalia, waliponiona wakasema, oh, toka hapa, hatukutaki. Nikamwambia kabla niende mchukue pesa ya kuuza vocha. Nikawapatia dola 100. Unajua pesa ina nguvu sana. Yule mzee akanambia, wewe una akili tangu utoto, kaa hapa tuongee sana.
Mm.
Kwanza utatuombea na sisi kuendelea.
Aha. Pesa ilibadilisha mambo.
Ikabadilisha mambo.
Naam.
Na nikaanza kuwaongelesha, wakanipenda kiasi kikubwa.
Aha.
Na baraka zikawa nyingi. Nikaamua kumchukua mwanamke, nikamwoa binti moja kanisani, mweusi, na alikuwa amenibariki sana.
Mhm.
Kwanza hata mimi sikumsemesha, ilikuwa ni vigumu kuongea naye, lakini yeye mwenyewe ndio ameanza kwanza kuniambia, oh, nataka unipatie vesi fulani kibiblia.
Rangi.
Kumbe atafute vesi, anatafuta mimi, ndiye topic yake. Lakini pia na mimi nilikuwa napenda.
Aha, ulikuwa unampenda?
Nilikuwa napenda, lakini nguvu za kuongea
Hazikuwa. Kwa hivyo Mungu alirahisisha mambo.
anarahisisha mambo tu, na nikaona kama wewe utakuwa mke wangu.
Aha.
Basi nikamuoa.
Naam.
Na ndio nikaamua kutoka Goma, Bukavu kuhamia Goma.
Goma.
Nimeona ukuu wa Mungu. Nilikuwa mhubiri wa kwanza kubarikiwa gari ya dola 60,000 dollars.
$16,000.
Nikihubiri hivi mtu ananipatia funguo.
Mtu aha. Akakuletea ufunguo.
Ya sasa nikisema kwa ufupi kwamba nimefanya mikutano hata stadium, hata gavana wa mji ni rafiki, hata mke wa rais.
Mhm.
Mungu amenipa watu wakubwa na magari hayawezi kuwa hitaji.
Mhm.
Nyakati zile niliomba kufa, lakini leo naomba ukingo.
Mhm.
Naona kufa mapema mapema si baraka.
Manake
Sababu mbinguni hakuna vijana, ni wazee 24. Alafu
napenda ile sana.
unaweza hitaji kufa ni kwa sababu ya magumu.
Aha.
Hivi nimeanza kuzunguka nchi na miji mingi sana.
Naam.
Nina makanisa, nina watoto wa kiroho wengi.
Mhm.
Kwa kifupi, Mungu amenibariki na siweji.
Amekubariki. Unatembea, mchungaji, unatembea nchi nyingi sasa ukihubiri.
Nimetembea nchi nyingi sana.
Naam.
Kwanza Nairobi nilikuwa ni njia tu napita naenda nchi zingine kuhubiri.
Aha, ukihubiri
Hata ukienda kwenye YouTube naandika Gabriel Tikiko utaona mikutano mengi sana ambao tumeyafanya.
mingi. Yeah, nani? Naam.
Kifupi nimemwona Mungu.
Umemwona Mungu.
Yeah.
Tukimalizia tu umesema YouTube channel ni Gabriel Tikiko.
Gabriel Tikiko.
Gabriel Tikiko.
Yeah.
Unaweza kwenda pale utazame uone mambo ambayo Mungu amefanya. Huu mchungaji wajua kwa sababu ya neema ya kuwa mnyenyekevu, hasemi mambo mengi, lakini amebarikiwa sana. Mungu amekufungulia njia. Wewe ni mmojawapo wa wahubiri wakubwa zaidi DRC Congo, kule DRC.
Ndio.
Mungu amekubariki na mali, amekubariki na mke, watoto wanne. Kwa hivyo mali haijakuwa ni neno kwako sasa, wewe ndio unawabariki wengine.
Hiyo kabisa ni Haiko tatizo kabisa kwa leo.
Naam.
Naanza kuona kwamba Mungu haiti wanaokamilika.
Aha.
Mungu huita wasiokamilika ili kwamba wakamilishe kwa neema.
Naam.
Kwa sababu hata wakina Musa wale, wakina Jeremiah, wote walikuwa wakamiliki, hata wakina Peter.
Naam.
Mungu anakamata vitu vidhaifu. Na kuna nafasi nimesema Mungu aende kuyalala kutupa uchafu, lakini anakwenda kulokota uchafu kuipatia thamani.
Aha. Mhm. Naam. Wow.
Sisi watu ambao tulikuwa tunatupwa kabisa, tulikuwa hatufai, lakini leo Mungu anabadilisha.
Aha. Mungu amebadilisha.
Hata nyumbani kwangu naweka mayatima, na pia ni wengi, wengine wako kanisani, wengine wako nyumbani, wengine wanaweza kusaidiwa akiwa nje, wengine wanasoma.
Wow. Mayatima wangapi? Aha. Aha. Naam, wanasoma. Naam.
Naona Mungu kiupekee na sitaki kumwacha kabisa.
Amen.
Yeah.
Tukimalizia tuna kwenye kamera ile, mchungaji, kuna watu wengi wako katika hali ya kufa moyo, kukata tamaa.
Yeah. Yeah.
Wengine labda ni hawajawajua wazazi wao, wengine maisha yamekuwa magumu, wametafuta hawajapata siku nyingi, na ndani ya mioyo yao wanalia. Wengine wanataka kufa jinsi ulivyotaka kufa, wengine hawajakula siku nyingi, wengine wametafuta kazi. Nataka watie moyo tu, ukimalizia tu kwa dakika moja, waambie kama Bwana alikuwezesha, nao pia atawawezesha.
Hiyo naamini kwamba ni kitu kiko rahisi sana.
Naam.
Nimekuja kujua kitu kimoja kwamba kukosa wazazi, kukosa mali au kutokwenda shule au kukataliwa na watu si ndio tatizo. Tatizo ni kuwa mbali na Mungu.
Mhm.
Unajua ukiwa karibu na Baba huna hitaji. Magumu yanaweza kuwa mengi, lakini unajua niko ndani ya presence yake. Ndio maana mwana mpotevu alianza kuhitaji akiwa mbali na Baba, lakini alipokuwa karibu na Baba alikuwa hana hitaji.
Mhm.
Wale watu wamsogelee Mungu tu, wamsogelee Mungu. Kuna kipindi cha kutukaniwa, kile kipindi kiko, na utajua kwamba we ni mbegu.
Wow.
Mbegu ukimwagia uchafu haizuii isiote, na uchafu ni mboleo ya mbegu kuota.
Mhm.
Kuna wakati wa kutukaniwa, kusingiziwa uongo, kukataliwa, hata kutupwa, kuonekana ufae.
Naam. Aha. Naam.
Na kile kipindi ni kipindi ambacho Mungu anataka kuonesha kwamba rafiki moja ni mimi tu. Na mimi ile kipindi ilinisaidia sana, ikanifanya niwe karibu naye sana.
Amen.
Nimalizie kwa kusema hivi, watu wale ambao walianza kimateso sana wakimshikilia Mungu wako baraka kubwa.
Kweli.
Angalia Esther, yatima, lakini alipokuwa kule kwenda kwa mfalme ikulu, mfalme akamnyoshea fimbo kuwa malkia.
Mhm.
Si kwamba tu akuwe malkia. Utakumbuka pia mbele ya bahari ya Shamu Musa alinyosha fimbo ikapasua bahari ya Shamu.
Sua kweli.
Lakini hii fimbo nayo inampasua Esther, yeye ageuke njia ambao uzao wake utapitia ndani yake wakati wa mateso wa Hamani.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anapokupitia kwa mateso makubwa, hukuandaa ukuwe njia ya kuwasaidia watu wengine kule mbele ili wapate kupona.
Wow.
Wale wote ambao wanakataliwa leo wakimkubali Mungu sana, wataishi baraka tena za ajabu sana.
Mhm. Amen. Wow.
Hivi mimi kwangu nabakia na hitaji moja, nimalize vizuri.
Aha.
Hiyo ndio hitaji.
Na ni hitaji nzuri.
Ndiyo, ndiyo.
Tunashukuru, asante sana kwa kuja kushiriki pamoja nasi.
Asante mchungaji.
Mungu akubariki katika kazi zako, awe pamoja nawe.
Amen. Asante sana. Amen.
Sema tu Mungu awabariki katika lugha ya nyumbani.
Okay, que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. May God bless you.
Amen.
Amen.
Baraka tele na katika safari zote Mungu awe pamoja nawe.
Amen.
Pastor Gabriel, a powerful, encouraging testimony. And I believe that this has actually blessed you and you got something. What you need is to get close to God, not to get what you want to get now. So get close to God. And because of the hope, because of the desire, God will come through for you right there. Otherwise, we will be coming back later on. And Dr. Cindy Jacobs will be sharing with us. It's 2017, a year of many things. She will be speaking into this nation, and I hope that is going to bless you as well. God bless you. Right about now, we go for a music break. We'll be back later on. This is Tukuza.